Mtazamaji wangu, mbio ya mgambo ikilia basi jua kuna jambo ambalo linazidi kupikwa.
Inawezekana, leo ni leo. Inawezekana, leo ni leo.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Inawezekana, leo ni leo. Inawezekana, leo ni leo. Inawezekana, leo.
Basi ndiyo hiyo taswira ya moja kwa moja kutoka upande wa Kamukunji Grounds, ambapo wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wake Raila Odinga wameanza kupasha misuli wakiwa wanategea tu tamko lake Raila Odinga mnamo siku ya Jumanne tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2023, kipindi ambapo atakuja kuandaa mkutano wake wa Azimio la Umoja wa Kenya, kuja kupata maoni yake kutoka kwa wafuasi wake upande wa Kamukunji kuhusiana na bill ama ukipenda makadirio ya bajeti ambayo Rais William Samoei Ruto bila shaka ameweza kutia sahihi mnamo tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2023 kuwa sheria. Bwana Rais William Samoei Ruto aliweza kuongeza nyongeza ya asilimia 3 kwa Wakenya kuweza kutozwa ushuru utakaoelekezwa kwa housing levy, kitu ambacho Raila Odinga anapingana nacho kabisa kwa kuweza kusema kwamba inakuja kuongezea Wakenya gharama kubwa. Pia Raila anapingana na hatua ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuongeza VAT mpaka asilimia 16 kutoka asilimia 8, kitu ambacho kitakuja kuathiri sekta ya usafiri hapa nchini. Kumbuka kwamba madereva nao wameweza kuandaa maandamano yao kuweza kupingana na VAT ya asilimia 16.